Umetenda.
Twashukuru Yesu,
Twashukuru Baba, twashukuru Yesu,
twashukuru Yesu, twashukuru Simba, twashukuru Yesu,
twashukuru Simba, twashukuru Yesu, twashukuru Baba. Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Kwani ni jambo lipi yeye
Asiloliweza?
Kwani ni jambo
Kwani ni jambo
lipi hilo yeye
asiloliweza?
Mwambie Yesu, kwani ni jambo
Kwani ni jambo
lipi hilo yeye
asiloliweza?
Kwani ni jambo
Kwani ni jambo
lipi hilo yeye Kwani ni jambo liseme kwani
asiloliweza? Ni jambo
ni jambo hilo yeye
asiloliweza?
Baba liseme liseme litaje litaje oh, oh, oh.
Kwani jambo
Kwani ni jambo hilo
asiloliweza?
Kwani ni jambo kwani ni jambo hilo
Asiloliweza?
Kwani ni jambo
Kwani ni jambo
yeye asilo Kwani ni jambo kwani ni jambo lipi hilo
asiloliweza?
Hakuna la kumshinda Baba. Hey. Hakuna lolote asiloliweza Bwana. Yote yanawezekana kwako wewe uliye mwaminifu, wewe uliye mlinzi wa Israeli, wewe usiache miguu isogeze, wewe usiyesinzia, utulindaye Bwana. Tunakutukuza, tunakuinua asubuhi ya leo. Pokea sifa, pokea tukuzo, pokea adhama, mfalme wa wafalme. Liseme, liseme, litaje, litaje, oh liseme, liseme, oh litaje, litaje, kwani
Kwani ni jambo
lipi hilo
asiloliweza?
Kwani ni jambo
Kwani ni jambo
lipi hilo yeye asilo liweza. Chapia Yesu makofi. Haleluya.
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote,
Mwambie Mungu kwamba tumevuka kwa neema na tumekuja kwa neema, na neema yake Mungu ndiyo iliyotuweka hapa, ni huruma ya Mungu iliyotuweka hapa. Hebu ingia kwenye maombi, hebu mwambie Mungu kitu katika maisha yako. Hebu mshirikishe Mungu katika mipango yako na ratiba yako ya mwaka huu. Hebu mwambie Mungu akutembelee saa hizi na muda huu na wakati ambapo naondoka hapa. Hebu msihi Mungu, mwambie kwamba ni wewe Mungu uliyeniumba ukaniumba kwa mfano wako na kwa upendo wako. Hebu sema na Mungu asubuhi ya leo, Mungu ashughulike na mambo yako yote. Hebu mweleze Mungu haja ya moyo wako wote. Hebu mwambie Mungu aseme na wewe asubuhi ya leo. Mshukuru ni Mungu sana kwa sababu yeye ndiye amefanya ili wewe uwepo hata leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Mungu tunakushukuru kwa sababu Bwana umetupigania na umetupenda, umetuongoza, umetuvusha kutoka katika siku ya jana, umetuingiza katika siku ya leo ambayo ni siku mpya Bwana, tarehe mpya Bwana, na kila kitu kimekuwa kipya. Ya kale yamepita na sasa tumetazama yaliyo mapya. Umetusamehe Mungu dhambi zetu, umetusamehe Bwana, umetuhurumia Bwana, na zaidi Baba umefuta dhambi zetu katika hukumu, umeandika upya tena majina yetu kwenye kitabu chako cha hukumu. Maana Mungu hatukustahili Bwana, hata saizi Mungu Baba tukitafakari sisi ni nani mbele zako, bali umetuhurumia. Maana kwamba wapo wenzetu walitarajia wavuke na kuingia katika siku ya leo, hawakuweza kuvuka. E Mungu, sio kwamba wao wana dhambi kuliko sisi, bali ni huruma yako Bwana umetuachia. Na zaidi Mungu Mfalme, tunakukaribisha asubuhi ya leo, huwe pamoja nasi Bwana, ukaguse kila mmoja asubuhi ya leo, ambaye walioingia na walioko nyumbani na wengine wako maeneo mbalimbali, wagusa asubuhi ya leo Bwana, uwaponye Mungu Mfalme na ila zote za adui, mikosi, nuksi, balaa, roho za hatari na majaribu na nguvu za giza zishindwe katika jina la Yesu. Roho ya mpinga Kristo haina nafasi katikati yetu, toweka katika jina la Yesu. Ponya ibada hii na kutawala, tawala mahali hapa, maana wewe ni Mungu, ibada hii ni ya kwako. E Mungu mfalme wa mbinguni, shughulika na kila mmoja. Mungu mfalme wa mbinguni, tunahitaji damu yako ya ukombozi ikatukomboe Bwana katika mikosi, katika balaa, katika nuksi, roho za ukataliwa, roho chafu. E Mungu, kutana na roho zilizojeruhiwa, kutana na nafsi zilizojeruhiwa, kutana na nafsi zilizo na uchungu, kutana na kila mabaya yote ambayo Mungu adui shetani anainua juu ya watoto wako mahali hapa, ashindwe katika jina la Yesu. Kuna ambao wanalia machozi, kuna ambao wameteseka, kuna ambao Mungu mfalme wa mbinguni wanahitaji Bwana mfalme huwapiganie kwa kila jambo, kila vita vitakavyoinuka juu yao. Mungu Baba, shughulika nao. Roho yako Mtakatifu ni mwaminifu, hutawaacha peke yao, bali Mungu utaendelea Bwana kuwapigania kwa kila jambo. Na zaidi Bwana Yesu, mahali hapa tunakualika Roho Mtakatifu ukazungumze na kila mmoja, ukatembele kila mmoja, ukakague kila mmoja. Bwana Yesu Kristo aliye hai, hawana la kusema bali wanakuinulia wewe sifa na utukufu Bwana, kwa sababu kila itwapo leo unawatendea miujiza, unawavusha kila mahali, hata kwenye biashara zao unawabariki Bwana, hata ofisini mwao uwabariki Bwana, hata njiani Mungu uwabariki Bwana. Na leo asubuhi ya leo tunakabidhi Mungu wagonjwa walioko mahospitalini na walioko majumbani, watembelee asubuhi ya leo, ili Mungu akuone Bwana kwamba wewe ni Mungu peke yako, hakuna msaada kwingine, bali wewe ndio msaada wao. Na zaidi Mungu mfalme wa amani, tunakuita asubuhi ya leo Bwana kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Nchi yetu ikawe na amani, viongozi wetu wakawe na amani, wabunge wetu wakawe na amani, serikali za vijiji na kata ikawe na amani, mikoa yetu ikawe na amani, mipaka yetu ambayo tumepakana nao nchi hizo zikawe na amani, Kongo iwe na amani, Zaire iwe na amani, katika jina la Yesu Kristo, ambavyo Bwana hata Somalia iwe na amani, Sudani nayo ikawe na amani, na sehemu mbalimbali zikawe na amani. Wewe ni Mungu ambaye asubuhi ya leo uliyetuona Baba tena kwa mara nyingine. Baba, simama nasi ukatutetee. Mungu mfalme wa mbinguni, maana pasipo kulinda wewe mji, sisi tulindao tunakesha bure. Na ndio maana tunakuona asubuhi ya leo Umetupigania Bwana, umetupa kibali, na kibali chako Baba mfalme wa mbinguni ukatembee nasi e Bwana. Ninabariki Baba wafanyakazi wote wa Tanzania, ofisi hadi ofisi. Nabariki Bwana, wabariki hata majeshi yote ya Tanzania, hata wanaolinda mipaka yetu nao Mungu kawabariki, hata ambao wameondoka kwenda kulinda amani katika nchi mbalimbali nao kawabariki Bwana Mungu mfalme wa mbinguni, hata waliosafiri Baba ukawatembelea asubuhi ya leo, vyombo ambavyo wamevitumia Mungu navyo vibariki na kuvitakasa, roho za ajali na mauti zishindwe katika jina la Yesu. Asante Mungu Baba kwa sababu ya redio Upendo, ambapo Mungu nakwenda kurusha matangazo, kila mmoja asubuhi ya leo anayekwenda kusikia wakapokee neno lako, wakapokee Injili. Mungu mfalme wa mbinguni, na wabarikiwe e Bwana. Bariki redio Upendo na wafanyakazi wote, bariki meneja na wakurugenzi, bariki kila mmoja na mafundi wanaorusha matangazo haya. Baba mfalme wa mbinguni, bariki hata praise team, bariki mahali hapa Bwana, nikimkumbuka mchungaji wetu Kimaro pamoja na Goodluck Mushi na waliosafiri nao. Bwana Yesu Baba mfalme, tunaweka mikononi mwako huko ambapo walipo Bwana, wakihubiri Injili, wape utayari, Roho Mtakatifu ukawafunike na kila mmoja Bwana, waliofungwa kwenye vifungo wafunguliwe Mungu. Heshima utukufu tunakurudishia wewe, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu tuseme amen, na makofi mengi mengi na vigeregere, maana ni ushindi. Tumeshinda vita, ndio maana leo tumeonana, ni furaha tupu na shangwe, na Mungu azidi kuwabariki. Karibu praise team, tuendelee kumsifu Bwana. Karibuni.
Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama,
Asante Mungu wetu. Haleluya, haleluya. Asante Mungu wetu kwa sababu umeturuhusu tena watoto wako ili tuendelee kusikia maneno yako. Njoo useme nasi masaa haya tena katika jina lako Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu asifiwe.
Jina la Bwana Mungu wetu libarikiwe. Makofi mengi tena na vigelegele kwa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea tena na somo letu. Tunamshukuru Mungu ambaye ametuamsha kama kawaida yetu. Unaanza kwanza kumpongeza jirani yako kwamba hongera kwa kuamka, hongera kwa kuamka salama, umekishinda kitanda. Mwili ulikuwa umechoka kabisa, lakini umeulazimisha, umeuleta hapa. Tunakushukuru sana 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 sana. Piga makofi kwa jirani yako kumpongeza. Haleluya. Jana kwa wale ambao walikuwepo wanakumbuka, tulikuwa tumeanza sasa kueleza lengo la somo hili. Tulisema kwa wale waliokuwepo jana, tulianza kueleza jinsi Mungu alivyotuumba watu original. Tulisema tuliumbwa tukiwa original. Kwenye ramani ya Mungu sisi ni watu original. Ndio maana tulisoma kitabu kile cha Mwanzo, Mungu anasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Na tukasoma na kitabu kile cha Yeremia mlango ule wa kwanza mstari wa 4 mpaka wa 5, anasema kabla hujaumbwa kwenye tumbo la mama yako nalikujua, nalikutakasa. Maana yake tulisema jana, ulikuwepo katika ulimwengu wa roho, ulikuwepo mahali fulani, ulikuwa mtakatifu sana. Kwa hiyo kwenye ramani ya Mungu hakuna mwanadamu muovu. Kwenye ramani ya Mungu tumeumbwa watakatifu kabisa. Lakini tulisema shetani anakuja kutuiba, anaiba ule utakatifu, anaiba ule mfano wa Mungu katika maisha yetu. Akishaiba ule mfano wa Mungu, akaondoa ule utakatifu, akaweka dhambi, zinatufanya watu tuwe feki, tusiwe wale original. Ile original yetu inakuwa imebebwa. Ndio maana tukasema unashangaa watu ambao tulitarajia watafanya mambo mema wanakuja kufanya mambo ya ajabu. Kwa nini? Kwa sababu shetani ameiba ile original iliyokuwa ndani yake. Mwisho unajikuta unaishi na mtu ambaye hukutarajia kabisa. Na jana nimekaa sana kwenye familia, kwa sababu tulisema kwenye familia ndio msingi wa kanisa. Tunaposema kanisa, msingi wake hasa uko kwenye familia. Ndio maana waimbaji wengine wakasema ibada njema inaanzia wapi? Nyumbani, kwa sababu kule ndiko kuliko na kanisa. Hapa tunakuja kukusanya makanisa yanayotoka kwenye familia. Siku zote nawaambia watu, kila mmoja ana makanisa matatu ambao unasali kwa wakati mmoja. Kanisa la kwanza ambalo unasali kwa wakati huo huo, wewe ni muumini wa hilo kanisa, ni lile la moyoni, kwa sababu huko ndani kuna kanisa. Biblia inasema miili yetu ni hekalu la nani? La Roho Mtakatifu. Kama pana hekalu, maana yake pana ibada. Kama pana ibada, maana yake pana kanisa. Kwa hiyo huko ndani kuna kanisa. Hilo ndio kanisa la kwanza. Likifa hilo kanisa la moyoni, maana yake pia tunatarajia hata kanisa la nyumbani pale kwenye familia yenu, pale kwenye familia yenu pale napo ni kanisa. Wewe ni muumini wa hilo kanisa. Sasa kama original yako imeibwa, hilo kanisa la ndani limekufa, lile kanisa la nyumbani watarajie kuwa na muumini ambaye kuko ndani kwa kuwa kumekufa, pale watasali na huyo mtu kwa tabu sana. Amen. Hilo ndio kanisa la pili la familia. Lakini tulisema kanisa la tatu ni hili ambalo sasa tunakusanyika hapa. Hili ni kanisa la tatu. Kwa hiyo una makanisa matatu unayosali kwa wakati mmoja. La kwanza la wapi? La moyoni. La pili familia. La tatu. Lakini haya makanisa mawili, la familia na hili, linategemea uhai wa kanisa la wapi? La moyoni. Sasa kama moyoni kumekufa, unatarajia pana kanisa la familia hapo? Unatarajia hili kanisa lingine hili litakuwa na watu walio hai? Kwa ndio maana shetani anang'ang'ana na chemichemi, anang'ang'ana na moyo wako, anang'ang'ana na utu ule wa ndani, Akishaiba ule utu wa ndani ukabakia mtu feki. Ndio maana itakuwa na kanisa la familia feki, tutakuwa na kanisa kama hili feki, kwa sababu lile kanisa la mwanzo limeibwa. Haleluya. Fuatilia familia nyingi sasa hivi hawana ibada kabisa kwenye familia. Nisema juzi kati pale, ashukuriwe Mungu aliyeleta angalau tunapata morning glory na evening, kwa sababu watu wengi kwenye familia zao hawana ibada. Kama unafikiri wana ibada, muulize jirani yako, kabla hamjalala mlisoma neno gani? Muulize kabla hamjalala mlifanya maombi gani? Hamna. Yaani wakishafika nyumbani, ibada yao kubwa ni chakula. Hicho ndio wanakiombea, hicho ndio hawasahau. Wakati wengine hata kuamka asubuhi tu hawana maombi. Akikurupuka tu namna hii, cha kwanza kuangalia aliweka simu charge, angalie kama imejaa, angalie na muda wa kuwahi morning glory. Hakuna cha maombi, anakurupuka. Akifika barabarani ndo akakoswa koswa na ajali, ndo namsikia Yesu niokoe. Hivi unakuja wakati unaamka, mbona hukumuomba? Kama ulijua yeye ndiye kiongozi wako na mlinzi wako, mbona hukukabidhi safari yako mwanzoni? Kwa nini kwenye ibada zile za familia, familia nyingi ibada zimekufa, hazipo. Na unajua kwa nini ibada zimekufa? Wengi hawaaminiani. Yaani wanaishi nyumba moja lakini hawaaminiani. Siku moja nikasema, ili ujue mle ndani mnaaminiana kiasi gani, hebu siku moja mcheze mchezo wa kitoto kidogo kwenye familia yenu. Mgawane karatasi mle ndani, kila mmoja ashike kalamu, alafu baba wa familia au mama utoe homework kwamba leo nataka tujuane humu ndani. Useme kila mmoja aandike kero za nyumba hii. Kama ni mimi mama ni kero, au baba au nani, andika kero za nyumba hii. Nani anayekukera kwa mambo gani? Utakuja kushangaa wamekuandika peji ya kwanza imeisha kero zako, wamegeuza upande wa pili, wanaomba karatasi la pili. Yaani jinsi unavyowakera. Hebu niambie, kwa kero hizo ibada itafanyika hapo? Au siku moja chukueni karatasi mseme leo tumsaidie Yesu, nani atakuwa wa kwanza Yesu akirudi leo pa unamuona kwenye familia yetu, atakuwa wa kwanza kuondoka kwenda na Yesu. Andika wa kwanza fulani, wa pili fulani, wa tatu fulani, ambao ninawaona kiukweli nina imani nao. Si ajabu makaratasi yakarudi matupu. Kila mmoja ametafuta wa kuondoka na Yesu, hajamuona. Kila mmoja anasema baba huyu ndio kabisa, hawezi kuona ufalme. Baba naye anasema mama, nikimkuta mbinguni nitaenda kumshangaa Yesu. Wazazi, watoto nao wanasema hey, nikikuta wazazi wangu wako mbinguni nitajua hii mbingu nimekosea. Yaani kila mmoja atamjaji mwenzake kwa njia ya ajabu. Hebu rudisha mawazo kidogo nyumbani, tufanye hako kazoezi. Una uwezo wa kusafiri kimawazo, eh? Una uwezo wa kusafiri kihisia. Una uwezo wa kwenda mahali ukiwa hapa. Ebu sisi ambao tupo hapa kanisani na wale walioko nyumbani, hebu fumba macho yako. Fumba macho yako, usiniangalie. Rudisha mawazo yako nyumbani. Umeshafika nyumbani kwenu? Umeiona familia yenu ile? Unamuona mama, baba, watoto. Hebu tuchagulie mmoja unayemwamini kwamba huyu atauona ufalme. Hebu angalia pale, unamuona mkeo? Unamuona mume wako? Unaona watoto? Hebu tufungue macho sasa. Umewakuta wangapi kwenye familia yenu? Yawezekana hata wewe mwenyewe umejikataa.
Yawezekana unasema mchungaji, sio tu wengine, hata mimi mwenyewe Yesu akisema narudi leo, nitamuomba sana aahirishe, atupe muda kidogo tujipange, maana maisha nilionayo sasa hayako sawa. Unajua wewe mwenyewe yawezekana na wewe mwenyewe umejipigia kura ya kutokwenda mbinguni masaa haya. Unajua kwa nini? Kwa sababu unajifahamu. Unajua siku zote nawaambia mashahidi watatu wanaokufahamu wewe hawajawahi kukosea. Mashahidi wangapi? Watatu ambao wanakuelewa wewe sana, ya kwamba ni mwana wa Mungu au sio mwana wa Mungu, ni mnafiki au sio mnafiki, unaabudu au huabudu. Hao mashahidi watatu wanakuelewa sana. Shahidi wa kwanza ambaye tukimuuliza leo kuhusu maisha yako anayaelewa vizuri ni Mungu. Mungu ni shahidi mwaminifu ambaye wakati wote anakuelewa mno. Wakati mwingine sisi tukisema Bwana asifiwe, ubarikiwe mpendwa, Mungu anasema mungemjua. Hata msingempa na Bwana asifiwe, labda mungemwambia tu oya, umeamkaje za leo? Kwa sababu anakuelewa mno. Shahidi wa pili ambaye hajawahi kukosea ni shetani. Shetani anakufahamu sana. Ni wakati mwingine hata wachungaji tunahesabu, Mungu amenibariki sasa hivi kanisa langu linakaribia watu 1000. Shetani ungemsikia pembeni anasema he he he, usihesabie na wa kwangu. Wako wa kwangu wanakuja humo ili waburudishwe na nyimbo, waosali, wa nini, lakini jioni wanarudi nyumbani kwangu, wanarudi kwetu, wanakuja kutalii, wanakuja kutembelea. Kwa hiyo shetani, kama Mungu anawajua walio wake, shetani naye anawajua walio wake. Anakufahamu, anajua maisha yako yote, siri zote anazijua. Lakini watatu, shahidi mwaminifu ambaye hajawahi kukosea ni wewe mwenyewe. Yaani wewe unajielewa sana, unajifahamu sana, eti hujielewi? Kwa sababu huwezi kuidanganya nafsi yako. Unaidanganyaje nafsi yako? Eti unaweza ukala kande alafu kaliambia tumbo lako leo tumekula pilau ilikuwa nzuri sana. Unaidanganyaje nafsi yako mwenyewe? Eti ushike na kijiti kabisa unatoa nyama, wakati unatoa masalia ya kande unasema tumbo langu tumekula pilau ilikuwa na nyama. Kwanza tumbo lako tu lenyewe litakwambia ushindwe na ulegee. Nimekutunzia mikande yako hapa alafu unasema kuna pilau. Pilau la wapi? Huwezi kuidanganya nafsi yako. Unajielewa sana, unajifahamu. Ndio maana wakati mwingine unakuja kushiriki meza ya Bwana kwa mashaka. Kwa nini? Kwa sababu unajijua ulivyo, maisha yako yalivyo, vile ulivyo. Ndio maana wakati mwingine hata maombi yako mwenyewe unayakataa. Unajua kwa nini wakati mwingine watu wanapenda waombewe? Kwa sababu yeye maombi yake anajua kwa maisha anayoishi ana mashaka kama Mungu anaweza akamsikia. Unasikia mtumishi niombee, unamuuliza wewe umeomba kabisa? Sijaomba, ndio maana nimetaka uniombee. Unamuuliza kwa nini huombi wewe? Kwa sababu akipiga magoti tu shetani anaanza kumsomea, na wewe unaomba wewe, wakati tunafanya 1 2 3. Kwa hiyo mtu anaomba maneno mawili katika jina la Mungu Baba na Mwana, amen. Kumbe moyo umemsuta. Moyo unamwambia unaikaribiaje mbingu na maisha unayoishi. Shetani anamsomea. Kwa nini? Kwa sababu kule ndani moyo wake unamwambia kwa maisha kama ya kwako bora uombe tu watu wakusaidie kuomba. Wewe huwezi kuomba. Wewe hujaona kuna watu wanakuja hapa tunaabudu, tunasema tuingie kwenye maombi, yeye anageuka mgambo, anaangalia wanaoomba, wenzake wanaomba, yeye yupo anashangaa. Unamuuliza morning glory hapa hatuzalishi waombewaji, hapa tunazalisha waombaji. Ndio maana hii imeitwa shule ya kukufundisha kufanya vitu vya kiroho. Ndio maana unashangaa hapa muda wa maombezi ni mchache sana, na tunaomba na watu wachache sana, kwa sababu hapa tunazalisha waombaji. Hapa tunazalisha watoto wa bata ambao watajitegemea, ambao watajifunza kukomaa. Ndio maana tunapoachilia mafundisho haya, tunaachilia mafundisho ya kupe mwongozo wa wewe kujitegemea, kufanya maombi. Ndio maana ukija hapa wewe ni mwombaji. Amen. Haleluya. Hii sio kundi la watu ambao wanatarajia waje waombewe, kila kitu wafanyiwe wao. Hapana, ni kundi la watu ambao tunatarajia liwe na watu ambao wana uwezo wa kujitegemea. Kwa sababu utaombewa mpaka lini? Ufike wakati wa wewe mwenyewe kujitegemea. Unajua kitu ambacho kinakufanya wakati mwingine ushinde kuomba, shetani ameweka ideology kwenye kichwa chako kwamba wewe Mungu hawezi kukusikia, wewe Mungu hawezi kukunini, wewe huwezi kufanya hiki. Lakini nataka nikwambie kuna watu mko hapa, Mungu ameweka vipawa ndani yako. Mungu ameweka nguvu sio ya kawaida. Mungu ameweka karama mbalimbali, lakini umefika mahali haziwezi kuchipua kwa sababu una kwenye mawazo yako unasema mimi siwezi. Kwenye mawazo yako unasema haya mambo siyawezi. Lakini nataka nikwambie unaweza sana. Ndio maana tunapoleta mafundisho haya tunaondoa huo ujinga kwenye kichwa chako kwamba wewe ni chombo cha Bwana. Mungu amekuweka, Mungu amekuandaa, utakuwa mtumishi mkubwa. Unajua sisi kule Mbeya tuna Land Rover fulani ya zamani. Niliwahi kuikuta na Moshi Machame huko, inaenda vijijini huko. Land Rover za zamani. Zile tatizo za zile Land Rover hazina, huwezi kupiga starter. Yaani zenyewe unatumia, kuna lichuma fulani linaitwa handle. Ukiliweka lile unazungusha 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 ndo linawaka. Yale Land Rover yana nguvu kweli. Shida yake kuliwasha, hasa kipindi cha baridi. Utazungusha we mpaka lipate moto na we umetoa jasho. Lakini likiwaka, pakia magunia na magunia, nenda mlima na mlima, mteremko na mteremko, yani yanakwenda mpaka sasa hivi serikali imefika mahali imeyasamea hata kodi, maana yamelipa toka miaka hiyo, amesema we nenda, ila yamezuiliwa kuingia mjini. Yani yenyewe ni kutoa viazi shambani kuleta karibu na barabara, linarudi tena shambani. Ni yanaitwa magari ya kazi, hayana site mirror, hayana plate number. Dereva wakati mwingine ili angalie kama nyuma gari inakuja, anatoa kichwa, unashangaa anaendesha huku kichwa kiko nje, lakini hayakwami mahali. Ila shida yao ya haya magari kuliwasha ndio shughuli. Amen. Samahani kwa mfano huu sio mzuri sana. Wako watu ambao hapa ni Land Rover ya zamani, wana nguvu nyingi, wana uwezo mkubwa, Mungu ameweka vipawa ndani yao, wana uwezo wa kufanya jambo lolote katika uwezo wa Roho Mtakatifu. Shida yao kuwawasha. Kuwawasha ndio kazi. Ndio maana nimekuja sasa Henderi. Nimekuja Henderi nikuwashe. Na ukisha waka najua hutazima. Utaendelea kusonga mbele. Maana shetani amekuonea vya kutosha wakati vipawa viko ndani yako. Shetani amekuonea vya kutosha wakati Mungu ameweka vitu ndani yako. Umefika mahali ule siwezi. Kabaridi kamekupiga ka siwezi.
Kabaridi kamekupiga ka haya mambo wanayaweza akina fulani. Kabaridi kamekupiga ka kusema bila kuniombea mimi siwezi kutoka hapa kwenye tatizo hili, mimi siwezi. Leo nataka nikwambie unaweza. Unaweza katika jina la Yesu. Unaweza. Uwezo wa kupenya kwenye hayo matope, uwezo wa kupanda hiyo milima yako, uwezo wa kushuka hiyo miteremko yako unao. Tatizo lako lilikuwa kuwashwa. Mshike mkono jirani yako, mwambie Land Rover ya zamani waka. Mwambie Land Rover ya zamani waka. Mwambie shika henderi. Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani tuwe na majitu ya kiroho ambayo shetani atakuwa anaitika abe. Kwa nini? Kwa sababu yamekomaa, yana uwezo wa kumwendesha. Wewe fikiria, wana wa Mungu jiji la Dar es Salaam hapa wako wangapi? Mbeya wako wangapi? Mwanza wako wangapi? Mikoa mbalimbali wako wangapi? Tuko wengi sana, kila mmoja akishika nafasi yake. Nilitaka kusema shetani atateseka sana, atapata tabu sana, ataisoma namba sana. Sasa kwa sababu ni maneno ya huko, basi sitasema kwamba shetani atapata tabu sana, sisemi. Amen, haleluya. Wewe fikiria huyo jirani yako asimame kwenye zamu yake, na wewe usimame kwenye zamu yake, kila mmoja asimame kwenye zamu yake. Hivi kwenye mtaa mnaoishi mapepo yatakatiza kweli? Wachawi watakatiza kweli? Watafika mahali na wao wataweka kibao kwamba hii njia haitoki. Maana na wao wana vibao vyao vya kuzimu, na wao wataweka karibu na nyumba yako, wataweka kibao, wataweka utepe wao wa kichawi kwamba barabara hii imefungwa, haipitiki. Maana liko jitu la mwana wa Mungu liko hapo, limesimama kwenye nafasi yake, limemchimbia shetani shimo, akija tu anatumbukia. Kuna maombi, ni moto, ni fire. Wewe simama tu kwenye nafasi yako, ndege nyingi za wale jamaa zitashushwa, zitashushwa. Mtashangaa tu moja imeanguka Mlandizi, nyingine imeanguka Mbezi, nyingine imeanguka Kijitonyama, nyingine mwisho watatafuta kwa kwenda. Maana kila kona watafika mahali watasema, hey, Tanzania hii imeshavamiwa tayari, watu wameshaamuka, marenderova ya zamani yameshapigwa henderi, yameanza kuwaka, yanaanza kutembea. Ninatamani tuzalishe watu ambao ni power. Kwa nini utegemee maombi tu ya watumishi peke yake? Wakati mwingine nao wanachoka. Na wao wakati mwingine wana migogoro yao. Wakati mwingine na wao wana matatizo yao. Ukisema mtumishi niombee, wanasema ya, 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 ya. Nakwambia ya, ya, ya. Unafikiri kweli anaomba, kumbe kuna kitoto chake nacho kinamsumbua. Unapigia simu, mtumishi uliomba? Ya, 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 ya. Hey. Rafiki, wataalamu wa safari wanasema lift haimfuati mtu nyumbani. Lift inamkuta mtu barabarani. Anza kwanza kutembea kwa miguu, alafu mwenye gari akukute barabarani, ndio akuulize unaenda wapi, useme naenda mahali. Unakaa kwenye sofa zako, alafu unategemea lift ikufuate nyumbani. Huna safari. Mwambie jirani yako anza safari. Anza safari. Anza kwanza na tumaombi twako huto tunatotudharau dharau. Tumaombi twako huto huto ambacho hutuamini amini. Tumaombi twako huto tunatofikiri hatufiki mbali. Koma nato, shetani anaisoma namba. Anza kwanza safari. Anza wewe kukomaa. Watumishi wakukute barabarani, waseme ulikuwa unaombea jambo gani? Oh, niko naomba Mungu anipe mchumba, ndio machozi yangu haya, na yeye aongezee, na yeye aombe hapo. Wewe umekaa tu huombi. Nilimwambia mtumishi aniombee mume. Mtumishi ndiye anayeolewa. Muolewaji ni wewe. Koma.
Msiba wa mwenye msiba, mwenye msiba ndiye anayekomaa nao. Wale wengine wanakuja kusapoti baada ya kuona machozi yake. Sasa mwenye msiba unakula sambusa, mwenye msiba unakunywa soda, mwenye msiba unasema juisi ya baridi unaweka, niletee soda passion, unakunywa, alafu sisi ndio tulie. Wewe ukiagiza soda, sisi tutaagiza miguu ya kuku. Umeanza wewe, na sisi tutakula miguu ya kuku msibani, na sisi wewe mwenye msiba ndio unatakiwa uanze kulia. Unajua kuna watu hata kama hukupanga kwenda kutoa machozi msibani, mwenye msiba anakutoa. Anapolia anaposema, mume wangu, tulipanga maendeleo mengi, umeagiza na gari bado liko bandarini, nani anaenda kulitoa mume wangu? Mtoto hajamaliza shule, mume wa mwisho na wewe unazo pole, Mungu akutie nguvu, Mungu akutie nguvu. Kwa nini mwenye msiba kaanza? Hivi ukimkuta mwenye msiba unakuja nasema, hey John, umekuja na wewe, umesikia? Ndio. Amekufa mume wangu, yani ameondoka kabisa hivi hivi, yani hajaniaga, hajasema chochote. Na wewe unamtia moyo kwa nguvu zile zile. Kweli kifo ni safari, koma. Kwa sababu yeye mwenyewe kakoma. Anza na msiba wako, wengine wakusaidie. Haleluya! Mshike mkono jirani yako, mwambie Land Rover waka. Mwambie Land Rover la zamani waka. Ukiwa umemshika mkono, nyenyuka naye sasa. Nyenyuka naye. Shika mkono wake hivyo hivyo. Shika mkono wake hivyo hivyo. Shika mkono wake hivyo hivyo. Hebu nenda mbele za Bwana kwa dakika moja hii. Mwombee jirani yako wake. Mwombee jirani yako asimame kwenye nafasi yake. Mwombee jirani yake Mungu amrudishie original yake. Mwombee jirani yako Mungu aweke kitu ndani yake, kwamba kuna vitu vinaenda kufanyika kupitia yeye. Vitu ambavyo vilikuwa vimepotea Mungu anavirudisha kuanzia sasa. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, sante kwa ajili ya watoto wako hawa uliowaleta hapa, e Bwana, ili Mungu apokee vitu vyako vya kimungu, waweze kubadilisha maisha yao, wakasimame kwa nafasi zao. E Baba, fanya kitu kwa ajili yao. Wameacha familia zao, wameacha vitanda vyao, wameacha shughuli zao, wako hapa asubuhi ya leo kulia mbele zako kwamba Mungu kutana nao, kwamba Mungu wabadilishe, kwamba Bwana weka vitu ndani yao, washa moto ndani ya maisha yao, washa huduma ndani ya maisha yao. Baba, inua vipawa ndani yao, wakauone utukufu wako. Sante kwa mnaenda kuwatumia kwa viwango vya juu, katika jina lako Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Hebu chukua sadaka yako sasa. Chukua sadaka yako sasa tuweze kuomba. Haleluya. Chukua sadaka yako sasa tuweze kuomba. Maana Mungu ni mwaminifu, anaenda kutubariki. Nyanyua sadaka yako juu. Jehova Mungu wetu, watoto wako tumeleta sadaka hizi kwenye madhabahu yako. Tunaomba uzipokee ukazitendee haki, kwa sababu tunapozitoa tunahitaji baraka kutoka kwako. Katubariki katika jina lako Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Amen. Basi wakati mchungaji mtumishi wa Mungu anakuja kutoa baraka hapa, niliwaahidi jana kwamba tutaweka namba zangu pale kwenye mtandao. Watumishi niliwapa, sijui kama bado wanazo. Kama wanazo wataziweka hapo, mtaziona. Tupokee baraka kutoka kwa mtumishi wa Mungu.
Haleluya, haleluya, watu wa Mungu, gari limewashwa. Tumemaliza wiki ya kwanza ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Mgogo, na anaendelea tena wiki inayoanza kesho kutwa mpaka Ijumaa. Haleluya. Kwa hiyo sasa mwambie jirani yako, waalike ndugu na marafiki waje katika ibada hizi. Sina ushindi mkubwa sana. Ina maana unapoingia uingii bure na wala uje kwa bahati mbaya. Mwambie jirani yako kwamba hujaja kwa bahati mbaya.
Basi na mpokee baraka za Bwana na ziwe heri na baraka huko kumwendako. Bwana akubarikie na kulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na tuketi, nikaribishe praise team imsifu Mungu, na wakati huo tukitoa sadaka zetu ambazo tumeziandaa.
When I am down and hold my soul so weary, when troubles come and my heart burdened be, when I am down and hold my soul so weary, when troubles come and my heart burdened be, then I am still and wait here in the silence until you come and sit a while